Mwaka 2020 kwa lengo la kuweza kupata ufafanuzi. Natakie shughuli njema na uchaguzi mwema. Asante sana. Asante sana.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu kwa kuniteua kuweza kupeperusha bendera ya chama changu katika jimbo la Makete. Lakini vile vile namshukuru sana msimamizi wa uchaguzi jimbo la Makete. Wametupa ushirikiano mzuri kwenye hatua hii ya awali ya kuchukua fomu. Tumepewa maelekezo mazuri, lakini vile vile wametufafanulia namna gani fomu zinatakiwa kujazwa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kwa maana ya tume ya uchaguzi na uongozi mzima wa tume kwa maana ya jimbo la Makete. Tumeanza vizuri, tuendelee vizuri, na vile vile wakati wa kurejesha fomu tunatarajia pia ushirikiano waliotupa leo uendelee kuwa mzuri. Mimi kama mgombea wa jimbo la Makete kupitia Chadema, kwanza niseme tu kwamba tumejipanga kufanya kampeni za kistaarabu. Tutawafikia wananchi na tutaweza kufanya kampeni za nyumba kwa nyumba, tutafanya kampeni za vijiji kwa vijiji, vitongoji, tutafikia kila kata. Lakini kwetu sisi Chadema wilaya ya Makete tumelelewa katika maadili, tunafahamu maadili na tumekabidhiwa vitabu vya maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo pamoja na vitabu, miongozo ya vitabu, sisi tayari tulishapewa maadili na chama ya kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni za utu, kampeni za kuwaelimisha wananchi zaidi kuhusu haki zao za namna ya kupiga kura na namna nyingine yoyote ambayo wanaweza kuipata haki yao hasa katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Kuhusu swala la namna gani tumejipanga kuwafikia wananchi kwa maana ya sera, tuahidi tu kwamba muda wa kampeni utakapofika, tumejipanga kuleta sera ambazo zitakuwa ni muafaka na mwarobaini wa maendeleo ya jimbo la Makete. Tunafahamu jimbo la Makete ni miongoni mwa majimbo yaliyoko pembezoni. Kwa hiyo yanahitaji mtu strategic ambaye ataweza kutambua kwanza jiografia ya Makete ilivyo na namna ambavyo tutaweza kushirikiana na serikali kuweza kutatua changamoto za wananchi wa Makete. Lakini vile vile tutakwenda kuwaelimisha wananchi, kwa sababu kazi ya mbunge ni pamoja na kuwa organize wananchi, kuwahamasisha waweze kushiriki shughuli za maendeleo na waweze pia kutambua haki zao, kudai yale maendeleo ambayo wanastahili kuyapata kwenye maeneo yao, na waweze pia kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya umiliki wa hizo shughuli za maendeleo.